Hujapiga hatua. Unaenda kukutana na bahati fulani ya kushinda bahati nasibu au kupata mirathi au kupata pesa nyingi wakati mmoja, ukapata fidia fulani, lakini unashangaa umerudi pale pale. Unaweza ukadhani labda umelogwa. Shida ni moja tu. OngeaNaKocha, usijenge msingi wa mafanikio juu ya mchanga. Karibu rafiki yangu mpendwa, kipindi chako pendwa cha OngeaNaKocha. Kwa rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na huu ndio wakati ambao nakuwa na raha sana, nakuwa nafurahia sana kwa sababu napata fursa ya kufanya kitu ninachokipenda sana, ambacho ni kuongea na wewe rafiki yangu. Na tunaongea maeneo matatu tu. Eneo la kwanza ikiwa ni mafanikio, yaani kujenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio. Eneo la pili ikiwa ni kuhusu fedha, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Na eneo la tatu likiwa ni biashara, kujenga biashara inayojiendesha bila kutegemea wewe moja kwa moja. Rafiki, kanuni yetu hapa ni maarifa jumlisha vitendo sawa sawa na mafanikio. Unayapata maarifa sahihi kabisa, mazuri kwako, wewe unayafanyia kazi kwa vitendo na unapata mafanikio ambayo ni makubwa. Nikaribishe rafiki, leo tunaenda kuangalia eneo moja muhimu sana kuhusu nini kinawakwamisha watu wengi hawafanikiwi. Unajua kwenye maisha, kwenye safari ya maisha, watu wanahangaika sana sana. Wewe ni mmoja wapo rafiki yangu. Umefanya kila aina ya biashara, umesoma kila aina ya kitabu, umejua kila siri, unajua siri za mabilionea wote, wanaamka saa ngapi, wanalala saa ngapi, sio wanakula nini, kila kitu umekifanya, lakini bado hupigi hatua. Wakati mwingine unakutana na fursa nzuri, labda ulipata kazi au ulipata biashara ikawa inafanya kazi, ikawa inafanya vizuri, inakupa faida, unalipwa vizuri, lakini unashangaa tu hujapiga hatua. Unaenda kukutana na bahati fulani ya kushinda bahati nasibu au kupata mirathi au kupata pesa nyingi wakati mmoja, ukapata fidia fulani, lakini unashangaa umerudi pale pale. Unaweza ukadhani labda umelogwa au umeachiwa laana au una bahati, una kisirani, lakini mimi rafiki yako nakwambia shida ni moja tu. Umekuwa unajenga msingi wa mafanikio yako juu ya mchanga. Na unajua shida, ukijaribu kujenga nyumba juu ya mchanga, nini kinatokea? Unahitaji maji tu. Wewe nenda baharini, wewe unasema bahari hapa, mchanga wote huu hapa, ngoja nijenge nyumba. Likija wimbi moja tu linasafisha nyumba nzima, kwa sababu ule msingi unakuwa sio imara. Na hii ndio shida ambayo umekuwa unaipitia rafiki yangu. Umekuwa unahangaika kujenga mafanikio, lakini kwenye msingi usiokuwa imara, msingi ambao uko juu ya mchanga. Na ikitokea chanzo lolote, tikisiko dogo tu, ikitokea mawimbi tu yanasafisha. Ndivyo ambavyo unakuta unafanya biashara, biashara inakwenda vizuri, ina wateja, inakupa faida, lakini ikitokea shida kidogo tu sokoni, umekwenda na maji. Unafanya kazi inakulipa vizuri, inakupa fursa nzuri za kukua, lakini ikitokea umeyumba tu kidogo, unakwenda na maji. Sio bahati mbaya, sio kisirani, ni kwa sababu ya msingi wako wa mafanikio haujaujenga kwenye eneo sahihi. Na kwenye kipindi hiki rafiki, unakwenda kutoka na eneo sasa mwamba imara kwako kujenga mafanikio ambayo yatadumu, ambayo hayawezi kutetereka kwa jambo lolote lile. Hakuna ambacho kitatokea kikayaathiri mafanikio yako moja kwa moja. Sasa rafiki, kuna ndoo tano ambazo unapaswa kuzijaza ili mafanikio unayoyajenga yawe imara, yawe ya kudumu. Ndoo tano. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wanaishia ndoo ya tatu. Kuna ndoo ya nne na ya tano ambayo wengi hawafiki. Na kwa wale tunaitaga machawa, wale ambao wa machawa wale wanakimbiliaga ndoo ya tatu pale au ya nne, wanakimbiliaga ya nne, lakini hizi nyingine wanazikwepa. Matokeo yake ile ndoo inapomwagika wanabaki hawana pa kuanzia. Ndio safari ya wapambe, safari ya machawa, safari ya watu wa kujipendekeza hainaga urefu wowote. Labda kama mtu ajenge hizi ndoo nyingine ambazo anakwenda kujifunza hapa. Na ukizijenga hizi hapa unakuwa imara, huogopi chochote. Ni uchumi umeyumba, soko sio imefanya nini, biashara imeanguka, kazi umefukuzwa, unabaki kuwa imara wewe. Kwa sababu kilichokufikisha hapo ulipofika sio upendeleo, sio bahati, bali ni namna ulivyojaza ndoo zako. Tuanze na ndoo ya kwanza ambayo ni maarifa. Rafiki, ni lazima ujifunze ndiyo uweze kufanikiwa. Lazima upate maarifa sahihi. Uko hapo ulipo kwa sababu ya kile unachokijua. Ili uende zaidi hapo ulipo sasa, lazima ujue tofauti. Sawa? Ukiangalia watu wengi ambao wanapataga fursa alafu wanazipoteza. Mfano, mtu amepata fedha nyingi alafu akazipoteza. Shida kubwa sana kwa sababu mtu anakuwa hana maarifa sahihi kuhusu fedha. Mtu anapata pesa alafu anaanza sasa hii pesa nifanyie, anaanza kushauriwa. Sasa sikiza, hii pesa wewe nenda nunua bajaji, nunua bodaboda, nunua dada, nunua mashine, nunua hiki. Hajui kipi sahihi kufanya, anafuata kila ushauri, matokeo yake anaanguka. Sawa? Ni kwenye biashara. Biashara gani nzuri nianze ambayo itanilipa ndani ya muda mfupi? Mtu anapata mtaji anakimbilia kwa biashara ambayo anaona wengine wanaifanya. Hii itakuwa inalipa sana, mbona kila mtu anaifanya? Anakwenda kufanya, anaingia kwenye changamoto. Hata tu ukuaji, mtu anataka kufanya biashara ambayo ni ndogo, anafanya biashara ndogo inaenda vizuri kabisa. Umeona kuna watu hao, inaenda vizuri, vizuri kabisa, inaenda vizuri. Anajaribu kukua, labda kuajiri watu au kufungua tawi au kuchukua mkopo wa benki. Matokeo yake anapata anguko kubwa sana. Anaajiri watu, mara wanamuibia, mara hawafanyi kazi, mara wanamsumbua, anashindwa kufanya kazi. Anafungua tawi la ziada, yani ile kule tawi alifanyi kazi na huku mwanzo unako kunakufa. Anachukua mkopo wa benki, akianza tu kufanya marejesho biashara inaporomoka. Akimaliza kulipa mkopo wa benki na biashara nayo iko hoi. Tunayaona haya kila siku. Shida ni nini? Shida ni mtu kufanya kitu ambacho hajui. Na watu wengi ni wabishi. Atakupigia simu, bwana kocha, hebu nishauri siku zote. Sasa hebu bwana, nunua kitabu cha elimu ya msingi ya biashara, ukisome, kitakupa mwongozo. Kitabu shilingi ngapi? Kitabu hiki hapa 30,000. Hela kubwa sana hiyo, siwezi kuilipa. Mtu anaokoa 30,000 anaenda kupoteza milioni 10 kwa kitu ambacho angeweza akakijua tu, kumbe sipaswi kufanya hivi. Mtu anataka uwekezaji, kujifunza kuhusu uwekezaji, labda bwana nataka niwekeze, nishauri kuhusu uwekezaji, naambia pata kitabu cha elimu ya msingi ya uwekezaji. Kitabu shilingi ngapi? Unamtajia bei. Kubwa sana hiyo. Anachukua pesa mamilioni anaweka mahali ambako inapotea. Kwa hiyo hakuna janja janja, hakuna njia ya mkato kwenye mafanikio. Ni lazima ujue vitu, na vitu lazima uvijifunze, na kujifunza kuna gharama. Anasema ukiona elimu ghali, jaribu ujinga. Hakuna kitu chenye gharama kubwa kama ujinga. Unapokopa kupata maarifa, utalipa. Unakwepa kulipa gharama ya kitabu, kulipa gharama ya ushauri, kulipa gharama ya mafunzo. Unaenda kufanya mambo ukiwa huyajui, na matokeo yake sasa hauyafanyi vizuri. Matokeo yake unapata changamoto, unapata hasara, unapata vikwazo na unaanguka vibaya sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, jaza ndoo ya maarifa. Na nimekuwa naambia watu mara zote, yaani maisha ni darasa lisilokuwa na kuhitimu. Ndio kuna watu ambao wanajua, kwa nikisoma vitabu vingapi nakuwa nishamaliza. Sio vitabu vingapi, unatakiwa usome mpaka siku ya kufa. Yaani mpaka siku unatoka hapa duniani, ni kila siku ni siku ya kujifunza, ya kupata maarifa. Kuna yaani vitu unavyovijua wewe ni kama tone tu kwenye bahari kubwa ya vitu ambavyo vijui. Sawa? Kwa hiyo ni lazima uwe tayari kujifunza kila, pata maarifa, saka maarifa. Jiulize, dadisi.
Tafuta watu wanaojua kuhusu kuliko wewe. Jamani, hebu nifundisheni, mmewezaje, ili nafanyikaje? Na zama hizi ni nyepesi sana. Pia kama hivi unaangalia kipindi kama hiki hapa, unajifunza. Toka hapo kasome vitabu, toka hapo ingia kwenye AI, uliza maswali ujibiwe. Jiunge na kozi mbalimbali, pata ushauri, pata mafunzo, hudhuria semina na makongamano. Wewe kuwa kama sponge ambayo inafyonza maarifa. Kwa sababu hauwezi kusema mimi najua. Si unasema kwamba mimi najua na tayari najua, hiyo ndio siku ambayo unaanza kuanguka. Na hii nimekuwa na mara nyingi sana. Mtu akishaona kwamba mimi tayari najua, hiyo tayari naijua. Hata kama unajua, jifunze tena. Nasemaga kwenye maisha tunahitaji kukumbushwa zaidi kuliko kufundishwa. Yaani unasoma kitabu, hicho kisomaga hicho. Rudia tena ukisoma. Mara ya pili utajifunza zaidi kuliko mara ya kwanza. Wewe kuna kauli inasema kwamba huwezi kuvuka mto mara mbili. Kwa sababu utavuka kwa mara ya pili unakuwa sio mto ule ule, yaani sio maji yale yale, na wewe sio mtu yule yule. Sio, umeelewa? Kwa mfano unasoma kitabu cha elimu ya msingi ya fedha kwa mara ya kwanza hujawahi kukisoma. Kuna vitu utajifunza huku ulikuwa hujui kuhusu fedha. Utakaposoma mara ya pili utakuwa una baadhi ya vitu ushaanza kuvijua, kwa hiyo utaelewa zaidi. Sawa? Kwa hiyo hata kama huna cha kujifunza, rudia vile ambavyo ushawahi kujifunza huko nyuma, lakini jaza ndoo ya maarifa. Hiyo ni ya msingi sana, na kamwe usije ukaona kwamba eti tayari umeshajua, eti tayari huna cha kujifunza. Alo, hiyo ni hatari kubwa sana ambayo itakukwamisha. Ndoo ya pili, ujuzi. Kwa maarifa unaingiza kwenye kichwa, ujuzi unaujenga. Unaujengaje? Kwa kufanyia kazi maarifa unayoyapata, kwa kuweka kwenye vitendo maarifa unayoyapata. Kwa kuna watu wanabeza kwamba kuna kitabu anasemaga jamaa aliandika kitabu jinsi ya kuanza biashara bila mtaji. Sawa? Alafu akawa hajakichapa kile kitabu. Wakaanza kumuuliza mmoja chapa kitabu, akasema sina mtaji. Sasa kwa basi usome kitabu chako mwenyewe. Si usome kitabu chako mwenyewe. Unataka kuwafundisha watu kitu gani? Lakini point ni nini? Point ni kwamba maarifa peke yake hayatoshi. Ili maarifa kuleta matokeo ni lazima uyaweke kwenye vitendo. Lazima ufanyie kazi ya kujifunza yale mambo unajifunza. Kukaa gereji haikufanyi wewe kuwa gari. Sawa? Utajifunza, utajua, hey, tayari nishajua. Mtu ameshaambia, vitabu vyako nishamaliza vyote. Nishasoma vyote. Mbona maisha yako hayabadiliki sasa? Mimi sielewi. Vitabu havifanyi kazi. Wewe umefanyia kazi. Umejifunza hapa kwenye kitabu kama hichi cha nunua wateja kwa mfano, nunua wateja. Kitabu kinasema, rusha tangazo, weka tangazo kwenye mitandao ya kijamii. Haya, ulienda ukakaa chini ukaweka tangazo kwenye mitandao ya kijamii? Au unategemea sasa kitabu shajifunza alafu itatokeaje kwa mfano? Kitabu kwambia piga simu kwa watu. Umekaa chini ukapiga simu kwa watu? Sio, unaelewa vizuri hapo? Kitabu kinaeleza hapa cha fedha hichi, unapopokea fedha jilipe mwenyewe kwanza, tenga pembeni fungu la fedha ambalo utalitumia. Je, ulifanya hivyo? Sasa hujafanya, alafu unasema sasa nimesoma lakini nimesoma vitabu lakini maisha yangu hayajabadilika. Hakuna maarifa yatakayobadili maisha yako. Maarifa yanakufungua. Ni kama ulikuwa kwenye giza mtu akawasha taa ukasema, kumbe nilikuwa sioni vitu vizuri kiasi hiki. Lakini ili vifanye kazi kwako lazima uvifanyie kazi. Na ndio maana kanuni yetu hapa ni maarifa jumlisha vitendo. Haishi tu kwenye maarifa ujue, bali lazima yale unayojua uyafanyie kazi kwa vitendo. Uyaweke kwenye vitendo, ndio matokeo yatatokea. Kwa hiyo lazima ujenge ujuzi. Na shida yetu kubwa, hata ukiangalia shida ya mfumo mzima wa elimu ambao kila mtu anasema ni mbovu, ni mbovu, lakini mtu anachukua hatua. Kwa sababu gani? Sababu unajenga kufaulu darasani, lakini mtu ana ujuzi. Unasoma chekechea miaka 2 mpaka 3. Unaenda darasa la kwanza mpaka la 7 miaka 10. Unaenda form 1 mpaka form 4 miaka mingine 4. Form 6 miaka mingine 6. Chuo mpaka mtoto mtaka anaanza shule mpaka na hitimu.
Miaka 20. Sawa? Miaka mingapi? 20. Anatoka pale hakuna anachoweza kufanya hata hiki. Anajua kujibu mtihani na kufaulu. Hakuna anachoweza kufanya. Tena kwa hizi shule za vizazi hivi, hata kufua nguo zake ni mtihani. Hata kupika ni mtihani. Tushukuru sasa kuna harakati na kuna mikakati ya serikali kuboresha mtaala wa elimu. Lakini itachukua muda sana mpaka hivi vitu vije kutokea kwenye uhalisia. Sasa wewe unapojifunza kitu, kimbia, yani kikiwa cha moto, kimbia kakifanyie kazi. Mimi kama kitu kimoja, mimi nimeweza kuandika vitabu hivi, nimeweza kujijenga maeneo yote ninayofundisha haya kwenye fedha, biashara, mafanikio. Kwa sababu moja tu, mimi nikijifunza kitu hapo hapo na kifanyia kazi hapo hapo. Nizo kitabu cha mauzo sema, bwana piga siku hapo na yaani ikiwa moto pale pale nagonga. Pale pale, sisubiri, sijai kusubiri. Na ndio bana watu wote wananijua jua mimi wanabadilika, nabadilishaga sana mafunzo ninayotoa. Mpaka watu wengine wanakeka, kocha Tatizo unabadilisha vitu sana, vitu vinakuwa vitamu unavibadilisha. Kwa sababu mimi najifunza vitu vipya, naboresha kila wakati. Sibaki pale pale. Sawa. Kwa hiyo unapojifunza weka kwenye matendo. Jenga ujuzi. Na kitakacho kuokoa kwenye hii dunia ni ujuzi. Utasoma inasema kwenye udaktari wa kuna nukuu inasema udaktari ni kama itakuwa sana taaluma yote, ni kama kuogelea. Unaweza ukajifunza kweli, soma vitabu vya kuogelea, yaani kila kitu ukajua kuogelea. Nenda kwenye maji lazima uyanywe. Sawa? Au baiskeli, kuendesha baiskeli. Utajifunza kuendesha baiskeli, soma tairi na soma, lakini ukiipanda lazima ikuchubue. Kwa sababu kwenye kufanya ni tofauti na kujifunza, lazima kuna uzoefu utaupitia. Kwa hiyo jitahidi sana rafiki yangu kwenye biashara, chukulia kile kitu kama ujuzi. Mimi naambia fedha ni ujuzi, watu hawajuagi. Fedha na shida moja sana ambayo watu wanashindwa kuelewa, kwamba fedha ni pesa ni ujuzi bro. Pesa ni ujuzi. Na unapojua ndio unaweza ukanufaika nayo. Na ujuzi wa pesa ni kwenye kuipata, kuitunza na kuizalisha. Kama hujui kwa vitendo, sio kwamba kumbe nikipata pesa nitakuwa niweke akiba. Haya. Unapata pesa. Yaani hata pesa yenyewe haijaingia ishaisha. Imeshaisha. Sema pesa ijayo ikija sasa nitaanza, nitaweka vizuri, nitaanza vizuri sasa. Hivyo mwaka mzima unaisha hujaanza. Unachokosa nini? Sio maarifa, unajua wewe mtu. Kwa nini hujafanya? Huna ujuzi. Na ujuzi unajengwaje? Kwa kuanza kufanya kidogo kidogo. Sawa, kwenye laki nimeshakuweka F10, hata buku, hata 100. Sio, unaelewa? Huyu jenga sana ujuzi. Kwa sababu ujuzi unakuwa sasa wewe ndio mtu, yale maarifa yamekugeuza. Yameingia ndani yako sasa yakafanya uwe mtu ambaye sasa unafanya kile ambacho unapaswa kufanya. Ndio ya tatu, mtandao, network. Hapa sasa ndipo watu wale machawa wamejikalia hapo. Bwana jenga mtandao, network na watu. Hapa ndipo sema hatari, kwa sababu ni kweli ukijenga mtandao unaweza ukakusaidia. Sawa. Si watu wanakujua? Ah, bwana fulani, bwana tunamjua, wanajenga mtandao. Lakini kama hii misingi miwili haijakaa sawa, kama hizi ndoo mbili hujajaza, huna maarifa na huna ujuzi, huu mtandao utakuwa kama upepo tu. Yaani kama ovyo, kwa sababu utaanguka tu huo mtandao. Mtandao mzuri ni pale ambapo una maarifa na una ujuzi. Yaani watu wanakujua kupitia kile wanachokifanya. Usikimbilie. Na mimi naambia watu vijana mara zote, yaani wewe usikimbilie kujenga mtandao kama hata hujajua unachokifanya kitu gani. Utaishia kutumiwa. Utaishia kuonekana tu yaani huyu chawa tu huyu, hadi ajipendekeza kwa boss. Chawa sio wa boss, chawa sio wa nani. Kwa sababu huna cha maana utakupeleka. Huo muda ambao unakazana kujipendekeza kwa watu, ungeutumia kujenga ujuzi fulani. Unatafutwa. Sema bwana, mnataka kitu fulani, nitafuteni huyu ndo anajua hiki kitu. Kwa sababu umejaza maarifa na umejenga ujuzi. Utatafuta. Yaani mtandao unakutafuta wewe, sio ukajipendekeza kwenye mtandao wewe. Hili nalizungumza sana kwa vijana kwa sababu kumekuwa na kasumba sana kwa sasa hivi ya watu kujipendekeza. Kutaka waonewe huruma.
Kutumia nguvu nyingi sana kuingia kwenye mitandao ya, yani kujulikana na watu fulani, haitakusaidia. Ukijipendekeza kwa namna utatumika tu. Watu wanakutumia na kitu kishatumika kinatupwa, kinakuwa dump. Sawa? Kitu kishatumika kinaachwa. Mua ukishaliwa watu wanatupa kule. Wewe usiwe mtu wa kutumika. Wewe kuwa mtu wa manufaa. Utakuwaje mtu wa manufaa? Jenga maarifa, jifunze sana, ujue, jua kitu chako bro, kijue nje ndani. Asiwepo mtu anayejua unachofanya kuliko wewe. Sio kwa mazoea, kwa maarifa. Ielewe sayansi ya kitu. Elewa historia ya kitu. Kadri unavyojua ndivyo ambavyo unazidi kuwa bora, unazidi kuwa imara. Alafu jenga ujuzi, jua kufanya. Jua mbinu ambazo watu hawazi. Yaani wewe fanya watu wengine waonekane kama hawako serious na maisha yao. Yaani jambo likifika kwako limeisha hilo. Hilo likifika limeisha. Watu watapanga foleni kwako kutaka kukutana na wewe, kutaka kufanya kazi na wewe. Sio ukaanze kujipendekeza kwa watu, unahangaika, si mimi nijue, mimi unanijua tulikutanaga pale na pale na pale. Huo muda tumia. Ukiona unatumia nguvu nyingi kujieleza, unakosa ujuzi. Na hizo nguvu kahamishia kwenye ujuzi, hutajieleza sana, kazi zako zitajieleza zenyewe. Na uzuri kwamba hakunaga hata ushindani. Mimi nasemaga ushindani upo huku chini kwenye vumbi, matimu yana vumbi huku chini. Ukipanda juu kidogo hakunaga hata ushindani. Yaani ukiwa serious kidogo na jambo lako, wanasema biashara bwana, ushindani mkali. Alafu biashara unaifanyaje? Mimi napiga picha na post status, naandika tu simu ziite. Hivyo unafikiri, yaani wewe unafikiri simu za watu wanapiga simu sababu unauza nguo. Watu wanauza nguo ngapi? Hebu ijue hiyo nguo, hebu wajue wateja wako, hebu zungumza na wateja wako, hebu onye. Hamna mtu anafanya kama hivyo, hayupo hata mmoja. Sawa. Sasa wewe utaenda kwenye vikundi, si utaenda wapi ijulikane kule na nguo, lakini kuna mwenzako ambaye anaielewa nguo, anatoa elimu kuhusu nguo, anajua watu, yaani inasaidia yeye kupata matokeo kwa sababu ujuzi aliokuwa nao na maarifa aliokuwa nayo vinatumia kujenga mtandao. Kwa hiyo unataka ujenge mtandao muhimu, na mtandao hapa ni watu unaowajua na wanaokujua wewe. Wajue watu wana uhitaji gani, unaweza kuwasaidia kwa namna gani, na hakikisha wanakujua wewe una kitu ambacho wanakihitaji. Sawa? Wasikujue tu kwa jina, wakujue kwa kile wanachokifanya na una manufaa gani kwao. Hakikisha inatokea hilo. Na wewe wajue watu ambao una uwezo wa kuwasaidia, alafu kaa mbele yao. Usitaki kujulikana na kila mtu, sababu shida nyingine ambayo kwa vijana na kwa watu wengi ni kutafuta umaarufu kabla ya kitu. Unajua kuna kitu kinaitwa kuna popularity na celebrity, sawa? Watu wengi wanachanganya hivi vitu. Kuna watu ambao ni famous na popular. Famous na popular. Kuna watu wanakuwa maarufu sio lakini na mashuhuri, kitu kama hicho. Kama sijakosea. Sasa watu wanatafuta umaarufu ambao yani hauna ulichokifanya cha maana, lakini unataka uwe maarufu. Matokeo yake kuna mambo ya kijinga. Mtu mara anatukana mtandaoni, labda anaweka picha za uchi, anazusha si jambo, si nani kafa, si nani kafanya, wanachafua watu ili tuwe maarufu. Sawa. Lakini huo maarufu utakusaidia nini? Sababu unaharibu picha jina lako. Huyu mtu ni maarufu sababu anatukanaga mtandaoni. Huyu mtu maarufu sababu amekosa adabu, sio anaweka picha za uchi, sio alifanya nini. Havitakuwa na maana yote kwako. Wewe jenga mtandao sahihi. Na unajenga kwenye nini? Kwenye kujua sana na kwenye kuwa na ujuzi, kufanya sana. Jua sana, fanya sana. Jua utakaowasaidia, hakikisha wanakujua, kuwa mbele yao. Simple. Utajenga bonge la mtandao ambao utakusaidia sana kupiga hatua. Ndoo ya nne, rasilimali. Rasilimali. Watu wengi wanapopiga hatua za mafanikio wanasahau kujenga rasilimali. Sasa wanapokuja kupata changamoto wanajikuta ni kama wanaanza upya. Iko hivi. Nijua mfano mzuri wa biashara ambao tunawapendaga sababu biashara iko wazi sana. Kama mtu anajenga, anafanya biashara, Biashara inaanza kwenda vizuri, sawa? Biashara inamlipa, inampa faida. Sasa wakati biashara inamlipa, inampa faida, anaacha kuijenga biashara kama rasilimali, ile pesa anaitoa anapeleka nje ya biashara. Anaenda si mara kujenga nyumba, anaenda si kununua gari, anaenda si kufanya sherehe, anafanya, lakini anatoa kwenye biashara anapeleka nje. Sasa biashara inaendelea kukua, lakini haina rasilimali. Badala ya kurudisha biashara kwenye fedha ya biashara kwamba fedha irudi, aajiri watu zaidi kwa mfano. Biashara iweze kuwa isimtegemee yeye. Afanye matangazo, biashara ijulikane, aongeze vifaa labda vya biashara, aongeze sui, yani aboreshe. Hafanyi hayo, yeye anatoa pesa anapeleka kwingine. Sasa inapotokea biashara imeyumba, unakuta biashara hata mtaji tu haina, yani hata pesa tu. Yaani tumezoea kwamba nikiuza tunapata hela. Siku asipouza hata pesa ya kulipa watu, labda hata kulipa kodi inakuwa aibu. Shida kubwa sana. Hata mtu angalia wafanyakazi wengi, mtu analipa mshahara kila mwezi, lakini mishahara haikutani. Akitumia pata pesa anaitumia yote, amaliza, hana hata akiba hata ya miezi mitatu sita mbele. Kama mshahara hana, maisha yataendaje? Hataki kujua. Hana rasilimali. Kwa hiyo ikitokea kazi imesimama leo, kesho hana hela ya kula. Mwezi ujao yuko hana hata kodi ya nyumba. Usiruhusu hilo litokee. Jaza ndoo yako ya rasilimali. Na rasilimali ni nini? Ni akiba unazoziweka, ni uwekezaji unaofanya, ni mtandao unaojenga, ni ujuzi unaojenga pia, ni rasilimali hiyo, ni maarifa unayopata. Jenga hivi vitu, utavihitaji sana kwenye mafanikio unaendelea kuyajenga. Ili zingatie sana, sababu watu wengi tunakimbilia kuvuna badala ya kujenga misingi, badala ya kujenga rasilimali. Matokeo yake unabaki na kitu dhaifu ambacho hakiwezi kuhimili vishindo. Kutana na vishindo kianguka ndio umepotea. Ufike kwa nini mtu ameweza kujenga biashara ikawa kubwa, lakini kifeli kianguka hawezi kujenga tena? Kwa sababu anakuja kuanza sifuri kabisa, hakuna rasilimali yote. Hata tu ujuzi wa biashara hana, yani alikuwa anafanya kwa mazoea. Kwanza hata akianza tena upya hajui, yani haelewi. Wewe usijenge msingi wako wa mafanikio kwenye mchanga, jenga kwenye mwamba imara. Mwamba upi ni wewe ni upi? Ni rasilimali ambazo unajenga. Ndoo ya tano na ya mwisho ni sifa. Warren Buffett na nukuu yake anasema unaweza kutumia miaka 20 kujenga sifa, lakini ukaiharibu ndani ya sekunde 20. Unajenga miaka 20, miaka 20 unajenga sifa, mimi ni mwaminifu, mimi ni mtu makini, mimi si mimi. Lakini sekunde 20 ukadanganya, ukaporomoa sifa yote. Linda sana sifa yako. Guard your reputation. Ndio kitu pekee unachomiliki hapa duniani, sifa yako. Usiruhusu, usikubali sifa yako ikachafuka. Usichafue mwenyewe, usiwape wengine nafasi ya kuchafua sifa yako. Huu ni msingi muhimu sana, kwa sababu sifa yako ndio itakayokupeleka mbele zaidi. Mbele zaidi. Sifa yako ulionayo ndio itafanya watu wakuamini. Jina lako likisema mahali wanasema huyu ni mtu sahihi, kwa sababu ya sifa. Na unapojenga sifa, usishawishike kufanya jambo ambalo ni kinyume na sifa unayoijenga. Hata iweje, usikubali. Umetumia nguvu nyingi sana kujenga hiyo sifa, usiporomoe kiwepesi. Jenga, ijaze sifa, jaza ndoo hii ya sifa, jenga msingi huu wa sifa, kwa sababu utabeba mengine yote. Sawa rafiki? Kwa hiyo sasa msingi mkuu wa mafanikio sasa ni wewe kujaza ndoo zote. Pata maarifa kila wakati, yafanyie kazi, maana yake ujenge ujuzi, jenga mtandao wako kila wakati. Sio kwa kujipendekeza, kwa kutoa thamani kwa wale ambao unawalenga. Jenga rasilimali. Usitumie kila unachokipata, jenga rasilimali, jenga mtaji, jenga akiba, jenga uwekezaji, jenga ujuzi. Na kubwa kuliko yote, jenga sifa. Sifa isiyoyumbishwa na chochote, sifa ambayo inaaminika bila shaka yoyote. Rafiki, ukijaza ndoo hizi tano, utajenga msingi wako wa mafanikio kwenye mwamba imara, mwamba ambao hautikiswi na chochote. Hongera rafiki kwa muda ambao umekaa hapa, Umejifunza, si ndio? Na kama nilivyokuambia, kujifunza haitoshi, inabidi ufanyie kazi. Je, ungependa mahali sahihi kwa kufanyia kazi hayo ujifunza? Ipo. Lakini kwanza unaanza na vitabu, fedha, elimu ya msingi ya fedha. Kama hujasoma kitabu unazingua. Biashara, mafanikio, kanuni ya siku ya mafanikio. Jinsi ya kuishi siku yako, maarifa hayo. Unazunguka siku zinapotea. Kuna kanuni hapa. Biashara, elimu ya msingi ya biashara. Sawa? Tuna vitabu hivi, lakini pia tunazo tools, tunazo zana. Tuna mifumo yetu mizuri sana. Mafanikio kuna BaruaZaKocha, fedha kuna utajiri wa TZ, biashara kuna mauzo CRM. Alafu tunayo jumuiya ya WashirikaWaMafanikio. Hii ni jumuiya ya kipekee ya watu ambao wamejitoa kweli ili kuweza kufanikiwa maisha yao, watu ambao wamedhamiria kubadilisha maisha yao na wanashirikiana kwa karibu kupata maarifa, yani kujifunza na kufanyia kazi kwa vitendo. Kupata haya rafiki, wasiliana namba 0760 647171, 0760 647171. Karibu sana rafiki, nenda kajaze ndoo hizi tano, nenda kajenga mafanikio imara ambayo hayayumbishi na chochote kile. Na karibu sana, tuendelee kuwa pamoja. Kila la heri.